Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah, fattaqullaha ayyuhal muslimun haqqa taqwa waraqibuhu fi sirri wan najwa. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Ramadhani panapatikana qiyamul layl, kisimamo cha usiku, na tumetanguliza kusema kwamba madhambi yanakuzuia kuweza kufanya kheri zozote, kwa sababu madhambi ni kama mzigo ulioubeba, na ukibeba mzigo huwezi kwenda mbio. Kwa hiyo utashindwa kukimbilia mambo ya kheri. Qala Fudail ibn Iyad rahimahullah, miongoni mwa watu wema walioishi katika karne ya pili ya Hijiria, Fudail ibn Iyad Allah mrehemu, anasema idha kunta la tastati'u qiyama al-layli wa siyama an-nahar, ikiwa wewe huwezi kusimama usiku na kufunga mchana, fa'lam annaka mahbusun qad qayyadtaka dhunubak, jitambue kwamba wewe ni mtu ambaye uliyofungwa na kilichokufunga ni madhambi yako. Yani yeyote anayeshindwa kusimama usiku ni sawa ikiwa Ramadhan au nje ya Ramadhan, na anashindwa kufunga mchana, saumu hata za sunna, hata siku moja au siku mbili katika mwaka mzima, hawezi hata kufunga katika mwezi siku moja au siku mbili. Basi anasema Fudail ibn Iyad ya kwamba ukijiona hivyo unashindwa kusimama usiku na kufunga mchana, basi tambua kwamba wewe ni mtu ambaye uliyefungwa na kilichokufunga basi ni madhambi yako. Kwa hiyo turudi katika tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuachane na madhambi, tuazimie ya kutokurudia tena, tujute kwa nini tukafanya. Allah subhanahu wa ta'ala pindi atakapotusamehe tutakuwa wepesi katika kuelekea katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abu Bakr Al-Balkhi rahimahullah, mmoja katika wawema waliopita nyuma, Abu Bakar anasema shahru Rajabin shahru zar'i, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda. Wa shahru Sha'banin shahru saqin, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kunywesheza. Wa shahru Ramadan shahru alhasad, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Wa man lam yazra wa yaghris fi Rajab, na yule ambaye hakulima na akapanda mwezi wa Rajab, walam yasqi fi Shaaban, na akawa hajamaminia maji, hajanywesheza mimea yake katika mwezi wa Shaaban, fa kaifa yuridu an yahsuda fi Ramadan, vipi mtu huyu anatarajia na anataka kuvuna katika mwezi wa Ramadhan? Maneno haya yanaonesha ni kwamba kila mmoja achukue maandalizi ili uweze kupata mavuno. Basi lazima kwanza upande, pili umwagilie, tatu ndo utapata yale matunda. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa mavuno. Lazima tujiandae mapema, tuandae mashamba yetu mapema, tutie mbegu zetu na tumwagilizie mapema, ili katika mwezi wa Ramadhan tuweze kuyavuna yale ambayo tuliyoyaandaa. Basi na hivyo mwezi wa Ramadhan utapita na wewe hutafaidika nao, itakuwa ni adhabu juu yako, utauona hauishi. Lakini watu wa kheri wanaona ni ayyaman ma'dudat, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wanapokimbilia mambo ya kheri wanaona wanashindwa kufikia malengo yao, na Ramadhani inawaacha mkono. Kuna watu wanaochukua maandalizi ya Ramadhani sio maandalizi ya ibada, wanachukua maandalizi ya kujaza vyakula nyumbani, na sio kwamba eti anatia vyakula nyumbani kwamba yeye afarihike Ramadhani na ibada, la, sio lengo lake hilo. Lau lingekuwa lengo lake ni hilo, basi ingekuwa ni kheri katika kheri, kwamba mimi Ramadhani sitaki kujishughulisha sokoni mara wapi mara wapi, wacha nikushanye chakula ambacho kitanipa utulivu mwezi wa Ramadhani, nitulie katika durus, nitulie katika kusoma Qur'an. Hilo ni jambo la kheri. Lakini mtu anakushanya vyakula litanawu'i fil maakulati wal mashrubat, kwa ajili ya kwamba anataka kutanafas, Kwamba yeye awelewa anakula hichi, anakula kile, anakula na kile, anakunywa hichi na kile na kile. Bas kama kwamba mwezi wa Ramadhan umeletwa kwa ajili ya kula. Shahru Ramadhan laisa shahru aklin wa shurb, sio mwezi wa kula na kunywa, ni mwezi wa siyam na mwezi wa qiyam na mwezi wa tilawati alquran. Wako wanaoandaa kwa ajili ya Ramadhan, wengine wanajiandalia kuvunja jungu, wanaita vunja jungu. Vunja jungu wanakusudia kwamba kumaliza kufanya maasi katika mwezi wa Shaaban, ili kwamba Ramadhani wapumzike na maasi. Huyu hawezi kufaidika na Ramadhani. Huyu ni yule ambaye anaongeza mizigo yake ya madhambi aliyokuwa nayo, anaongeza mwingine juu yake. Huyu Ramadhani atakuwa ni kiwete, hataweza kukimbilia katika mambo ya kheri. Wako wanaoandaa michezo ya aina tofauti, wanaoandaa karata, wanaoandaa makeram na michezo mingine. Hawa pia wameandaa michezo, sheitani amewahadaa, wakaandaa michezo ya kupoteza muda wao wa Ramadhani, wakati muda huo ni muda wenye thamani, muda ambao fardhi sunna inalipwa kama fardhi na fardhi inalipwa mara 70. Wako wengine ambao wanaandaa, wanasema Ramadhani Cup. Hawa ni watu ambao wasioelewa nini maana ya Ramadhani. Ramadhani haina minasaba na michezo ya kwamba eti mchezo unasibishwe kwamba huu ni mchezo au mechi au ligi ya Ramadhani. Hakuna upuuzi huo katika Uislamu. Lilasafi shadid, kuna wengine ni viongozi unaosikia wanaandaa, tunaandaa Ramadhani, Ramadhani Cup. Hakuna upuuzi huu. Miaka ya nyuma, sijui kama ni mwaka jana au mwaka juzi, Mashia waliandaa Ramadhani Cup. Huu ni upuuzi tu katika upuuzi ambao watu wanatekwa na shetani kuendelea kupoteza na kughururiwa, kupoteza fadhila zao katika mwezi wa Ramadhani. Wako wengine wanakimbilia katika mambo mengine ya biashara, hukukatazwa kufanya biashara katika Ramadhani, hukatazwa kupata faida kuchuma katika mwezi wa Ramadhani. Lakini mwanadamu mwenye akili hupima baina ya faida ya duniani na faida ya akhira, na mwenye akili hatokubali kupoteza faida ya akhira kwa ajili ya kupata faida ya dunia. Usikubali kukaa dukani Ramadhani wakati watu wanasali salatu tarawih, isipokuwa kaa dukani wakati watu wanasali salatu tarawih. Ukirudi nyumbani kasali salatu tarawih nyumbani, we na mkeo pamoja na wanao. Na wakiwa wao hawataki, basi angalau wewe isikupite. Si lazima usali jamaa, lakini kawaida mwanadamu anapokuwa na wenzake kupata nashati ya pamoja, kupata nguvu ya ziada ya kutekeleza amali za kheri, na huwa kuna fadhila za ziada ambazo mtu anaposimama na imamu mpaka tokea mwanzo wa sala mpaka imamu akamaliza sala, basi huandikiwa kiamu cha usiku mzima. Hizi zote ni faida za kheri. Naamini kwamba ni wachache sana, tena sana ndani ya sana, wanaoweza kuendeleza kufanya biashara zao usiku wakati sala zinasaliwa, halafu wakarudi nyumbani wakaweza kusali qiyamul layl wakiwa wao majumbani peke yao. Ni wachache, ni wale watu ambao wana azma ya kweli, wana imani katika nafsi zao za hali ya juu, wana yakini ya kukutana na Mola wao pamoja na kutarajia kheri kutoka kwa Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, yoyote anayemtii shetani atambue kwamba yeye katawaliwa na shetani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah, shetani amewatawalia akawasahaulisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio katika makundi ya sheitani, au hilo ndio kundi la sheitani. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, tambueni ya kwamba kundi la sheitani ndio kundi lilokula hasara. Tujitahidi kwa nafsi zetu kwa kadri ya uwezo wetu, tusije tukawa katika mateka wa shetani. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kheri, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta kutuneemesha sisi Waislamu.
Tusije tukadharau hiba hii, zawadi hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa katika wale waliokula hasara. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anf, raghima anf, raghima anf man adraka Ramadhan falam yughfar la, amekula hasara yule ambaye alioidiriki Ramadhan kisha Ramadhani ikapita yote akashindwa kusamehewa madhambi yake. Ni kuonesha kwamba hiyo ni hasara kubwa sana, kwa sababu abwabu za khairati ziko nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani, abwabu maasi zimefungwa nyingi sana. Tunawashukuru viongozi ambao wameithamini Ramadhani. Juzi nimeona tangazo la kwamba wanatangaziwa vikundi vyote vya wapiga ngoma na watu wa show tofauti kwamba wanatakiwa kwa amri ya serikali wasitishe show zao zote katika mwezi huu wa Ramadhani, kuupa heshima mwezi wa Ramadhani. Wanastahiki pongezi kwa hili, kwa hatua ya kwanza, lakini haya ni maneno yanahitaji vitendo, maneno ambayo yatakosa ufuatiliaji, haya maneno yatakuwa hayana thamani. Ni sawa sawa na jumba bovu ukalipaka rangi inayopendeza, ndani ni jumba bovu, halitasaidia kitu, litakuja kukubomokea. Kwa hiyo wale ambao waliotoa amri hiyo, waliokuwa wasimamizi wa hayo, basi wayasimamie haya maneno yao, ili kwamba zitimie zile kheri ambazo walizotaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kila jema. Thumma alamu ayuha almuslimun